Bismillah. Mkurugenzi mkuu wa PPRA, wafanyakazi na watumishi pamoja na waandishi wa habari, habari za asubuhi. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wasalimu kwa jina la Simba Sports Club, Ubaya Ubwela. Awali ya yote ninayo furaha kubwa kujumuika nanyi asubuhi ya leo, siku ya leo, kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua kubwa kwenye masuala ya manunuzi. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze PPRA kwa uamuzi wenu ambao mmeuchukua wa kwenda sambamba na dunia, kwenda kuweka mfumo wa manunuzi katika kwa njia ya mtandao. Ndio dunia ilipo huko, na sote tunafahamu nguvu kubwa iliyopo kwenye mtandao kwa maana ya kielektroniki. Maana yake ni kwamba kama sisi tungeendelea kubaki na mifumo ile ile ya kuwasilisha tenda kwenye bahasha, maana yake tungekuwa tunazidi kuwa, yani kuna ile dunia ya tatu, alafu kuna kuwa nyuma ya dunia ya tatu, ndo tungekuwa tuko huko. Lakini kwa hiki ambacho mmekifanya, maana yake ni kwamba tunakwenda sambamba na kasi ya mabadiliko ya dunia. Binafsi nimefurahishwa na mfumo huu kwa sababu nafahamu vitu vingi sana vinakwenda kuepukika, lakini vinakwenda kurahisishika. Tunafahamu dunia sasa mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye jambo fulani, lazima jambo lako liwe jepesi kadri inavyowezekana. Kwa mtu kujisajili na kufanya tendering kupitia NeST, maana yake ni kwamba huyu mtu mmemrahisishia kazi kubwa kweli kweli. Maana yake unashawishi watu wengi zaidi kuingia katika mfumo huo. Na kingine ambacho ningependa kuwapongeza, nimeona mfumo wake ni very friendly, ambapo hata mtu wa kawaida mwenye basic knowledge ya kompyuta anaweza akajisajili na akatumia mfumo huo. Maana yake hamkuweka mfumo complex ambao ungeweza kuwalimit watu wachache tu kuweza kuutumia na kuusajili. Lakini jambo kubwa kabisa ambalo mmefanikiwa kwenye mfumo huu wa NeST, nikiangalia pale kwenye NeST naona ni e-tendering, naona e-registration, lakini muhimu zaidi nimeona e-payment. Maana yake ni kwamba vitu vyote hivi vitatu vinafanyika kidigitali. Maana yake uliyemtumia dokumenti zako za kuomba tenda hakujui, hakuoni. Lakini vile vile utafika muda wa malipo hamuonani. Hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho mmekitengeneza kwa maana ya kuepuka viashiria ama mienendo ya rushwa. Ukileta karatasi yako ya tenda ofisini, maana yake ni kwamba unafungua milango ya anayepokea ile document muanze kuzungumza. Maana yake ukifika atakwambia bana, ziko nyingi hapa. Ziko nyingi kweli kweli. Watu wengi wameomba, ushindani ni mkubwa mno. Sijui umeelewa? Anaanza kukutengenezea mazingira ya uoga. Umeona zote hizi? Wote wameomba bwana. Hii kazi ina ushindani mkubwa kweli kweli ndugu yangu. Kama vile ushindani wa kupata namba ndani ya Simba Sports. Tayari unaingia na uoga. Sijui umeelewa? Unaanza kuzungumza naye sasa tunafanyaje? Umeona bana? Lakini kwa kujirejista kwa njia ya kidigitali, maana yake ni kwamba hatuonani. Hayo mazungumzo kwamba ushindani ni mkali hatuzungumzi. Sijui umeelewa? Unless mtu iwe ni tabia yake ya ndani kabisa, aingie kwenye system waangalie, okay, hii namba ya huyu wacha nimpigie nimtengeneze, huyu atakuwa amevuka kiwango cha ubinadamu. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana hapa ambacho mmekitengeneza na naamini kitakwenda kutoa fair competition. Kuna swala la uwazi hapa ambalo ni jambo muhimu kweli kweli.
Atakayepata itajulikana amepata kwa sababu gani, atakayeshindwa atajua ameshindwa kwa sababu gani na kitu gani aongeze kwa wakati ujao. Kwa hiyo ni jambo jema sana. PPRA ni hatua kubwa sana ambayo mmepiga, na mimi naamini sasa haki kwenye tenda za serikali itakwenda kutendeka, kwa sababu kila mtu anao msuli wa kuomba na mwenye haki ataweza kupata. Kwa hiyo kusema kweli mimi niwapongeze sana. Kuomba kazi serikalini ama tenda serikalini ilikuwa ni kamchakato kidogo na ni changamoto kidogo, kwa sababu haujui nani unayempelekea hizo tenda, lakini haujui wakishakaa kikao, yani inabidi ile jopo lote la wanaokaa kupitisha tenda lazima uzungumze nao, uwalegeze. Ndio ilikuwa hivyo, tusifiche fiche au sio bana, eh? Connection. Na lazima tukienda kwenye ile siku ya kufungua tenda watu wawe tayari na majibu yake. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani umeomba tenda lakini unafanya tenda kupata tenda. Lakini kwa hii NeST maana yake ni kwamba mambo yatakwenda kuwa ubaya ubwela. Na jambo la msingi sana hapa ni kwamba Watanzania ambao wameteseka kwa muda mrefu kwa mfumo wa kizamani wa kuomba tenda, mkombozi amefika. Ningependa kuambia hivyo wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanakwazika na mfumo ule wa mpaka ulete bahasha, mpaka ulete karatasi, maana yake sasa shida hiyo imekwenda kumalizwa na NeST. Kwa hiyo watu kwa maana wa Tanzania wafanyabiashara, sasa ni wakati wao wa kunufaika na mfumo huu bora wa kuomba tenda za serikalini. Uzuri wake mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo napozungumza nazungumza kwenye hiyo perspective. Ni tofauti na yule bwana ambaye alikuja hapa wiki iliyopita, hana hata biashara ya ubuyu. Kwa hiyo anapozungumza anakuwa anazungumza vitu vya kukariri. Kama miezi mitatu minne hivi iliyopita niliona waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa alizungumzia kwamba watanunua magari ya serikali kwa ajili ya wakuu wa wilaya, vitu kama hivyo. Sasa mimi nina kampuni ya kuagiza magari. Vijana wangu bana, kuna tenda hapa ya kuagiza magari ya serikali. Hauna mtu TAMISEMI? Swali lao la kwanza, nikachukua simu na mimi nikaangalia TAMISEMI na nani. Wakati huo sifahamu kuhusu NeST. Nikamwambia mtu mmoja, TAMISEMI, huyu jamaa mnafahamu. Nishasafiri naye safari moja Malawi, basi atanisaidia huyo. Nikampigia, bana kuna issue moja, sasa hiyo tutakuja tuzungumze, nikuelezee mchakato wake namna ya kupata hizo tenda. Sasa unaweza kaona hiyo struggle ambayo nimeipata, nimtafute mtu TAMISEMI, na mpaka leo hatujapata muda wa kuonana, miezi minne imeshapita, kila siku yuko busy na mimi niko busy. Lakini kama ningekuwa nafahamu kuhusiana na NeST, wale vijana wangu baada ya kuniambia bwana kuna issue hii hapa ya kuagiza magari ya serikali, manake mimi nilikuwa naingia zangu tu kwenye mfumo pap pap pap, pap naomba, na ningekuwa nimeshapata notification kwamba kuna issue ya magari ya serikali, wewe upo kwenye NeST, nenda ka apply. Kwa hiyo huo ni mfano mdogo tu, ni kwa namna gani mifumo ile ya mpaka tujuane inaweza kuondoka kupitia mfumo huu. Kwa hiyo niwapongeze sana, kusema kweli mmeturahisishia pakubwa mno. Na mimi kwa upande mwingine sasa, kama mtu mwenye ushawishi mkubwa kwenye jamii na kwa kuwa nafahamu jambo hili ni jambo la msingi sana, maana yake ninalibeba kwa mikono yote miwili na kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu kuhusiana na uwepo wa huduma hii ili na wenyewe waweze kujisajili, lakini vile vile waweze kutumia mfumo huu na waweze kunufaika na mfumo huu. Na ni mfumo ambao kila mtu akiusikia lazima atavutiwa nao, kwa sababu unamrahisishia Kazi yeye mwenyewe. Kwa mfano kwa sasa hivi taasisi nyingi zimehamia Dodoma. Kama mfanyabiashara yuko Dar es Salaam, manake inamlazimu kuja Dodoma kuja kusubmit tenda yake. Lakini akiwa na NeST manake anaweza aka document akiwa zake Dar es Salaam, maisha akaendelea. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo kila mtu angependa kuiona, angependa kuisikia. Na mimi niahidi hapa mbele yako mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa PPRA ya kwamba hili jambo nitalibeba kwa sababu ninafahamu maslahi makubwa yaliyopo kwenye jambo hili. Wapo wanaofahamu ambao ni wako active, lakini wengine wengi hawafahamu. Hao wengi ambao hawafahamu sasa ndio mimi mashine ya NeST na kwenda kuelezea hii kitu ni kwa namna gani inafanya kazi. Lakini tuna mkutano wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 9 pale Arusha. Tayari nimejisajili kushiriki na niseme tu kwamba nitashiriki Mwenyezi Mungu akinijalia uhai na afya kwa ajili ya kuendelea kuwakumbusha Watanzania juu ya uwepo wa huduma hii ya NeST na ni kwa namna gani inafanya kazi na faida zake ni zipi. Kwa hiyo niseme asanteni sana, na ninyi msichoke kuendelea kuwafikishia Watanzania kuhusiana na huduma hii. Wakati nakuja nimesikia matangazo kwenye redio, maana yake ni kwamba mmedhamiria kuwafikia watu wengi zaidi, na watu kila siku wanahitaji kupata taarifa. Kwa hiyo tuendelee kutoa matangazo, tuendelee kutoa elimu, watu waweze kufahamu undani wa huduma hii na watu wote waweze kujiunga ili kuwarahisishia kazi Watanzania wengi zaidi waweze kujiunga na waweze kutumia huduma hii. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana. Natumai nimegusa maeneo yote ambayo nilikusudia kuyagusa. Nimpigie simu yule bwana yule.